Naam, tueleze pengine mtu huyu mliyemkamata anatoka wapi, amepatikana patikanaje, amefanya shughuli hiyo peke yake ama yuko na wenzake, mazingira mazima hasa ya kukamatwa kwake na nini ambacho mnatarajia kufanya juu yake?
Raia wa Arabu Saudi Arabia ambaye ameingia Tanzania mwaka tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2016. Baada ya kuingia Tanzania alikuwa amekutana na Watanzania wawili na Mkenya mmoja, lakini pia alikuwa ameambatana na mke wake toka nje. Watu hao walikuja kufanya biashara hapa Tanzania, lakini ruhusa yao walipewa mpakani ni ruhusa ya matembezi. Baadaye tulipata taarifa kwa raia wema kwamba kuna watu ambao wanafanya shughuli hizo. Tuliweza kwenda sehemu mbalimbali tukamkamata mmoja, huyo mtuhumiwa wa kwanza kutoka Saudi Arabia, na baadaye tukakamata watu wanaofuatia wengine wa Tanzania wawili, raia wa Kenya pia na huyo mke wake, wakiwa katika hoteli. Lakini pia wengine walikamatwa katika kampuni moja inaitwa Employment Consultants Company Limited ambayo iko maeneo ya Dar es Salaam. Kampuni hii imeonekana kwamba ni inajihusisha mambo ya usafirishaji wa wasichana kwenda Arabuni, na huyu bwana ni mfanyabiashara mkubwa wa biashara hii, kwani amekiri kwamba ameshafanya biashara kwa muda mrefu na kwamba walikwenda nchini Burundi kwa kukusanya hao wasichana 12 na baada ya kuwaingiza Tanzania aliweza kushughulikia visa katika ubalozi wa Saudi Arabia. Baadhi ya maombi ya wasichana hawa yalikataliwa kwa sababu mbalimbali, na kwa kweli amekiri kwamba biashara hii inamlipa na hawa watano wote ni washirika wake kibiashara. Watu hawa sasa hivi tuko nao tunawahoji, na baada ya hapo tutawapeleka mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili chini ya sheria hiyo ya usafirishaji haramu binadamu namba 6 ya mwaka 2008.
Na labda hili tatizo la usafirishaji wa watu haramu ni kubwa kiasi gani?
Tatizo hili sasa hivi linazidi kuongezeka, na ndio maana unaona sasa hata wasichana wetu wa Tanzania kabla tujatoa passport kwa wasichana wenye umri kadhaa, tunajibu kuangalia madhumuni ya safari yake, na hasa hao wanakwenda katika nchi za Kiarabu. Angalia sasa wasichana wa Tanzania wengi wamekwama nchi za nje huko, inabidi warudishwe baada ya kupata matatizo mbalimbali. Wana tamaa ya kwenda huko, lakini matatizo yanatokea huko baada ya kwenda. Angalia mikataba yao wapewi, na baada ya kufika kule wanakutana mambo magumu sana katika nchi hizo za Kiarabu na wameomba kurudi. Kwa hiyo utaona kwamba tatizo sasa ni kubwa ambalo sisi lazima tukaze buti, tuongeze uwezo mkubwa wa kupambana kwa kiwango kikubwa sana kuwashika na hasa hasa kuharibu mtandao mzima wa wasafirishaji.
Hawa ambao mmewakamata wanatarajiwa kufikishwa lini mahakamani?
Hawa wote kesho siku ya Jumatano watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili. Hawa wasichana 12 kutoka Burundi, hawa ni wahanga wa biashara hii. Hawa hatuwezi kuwapeleka mahakamani, watabaki kuwa mashahidi.
Na huyu bwana mna mpango labda wa kumsafirisha kwenda kushtakiwa nyumbani kwake, labda kesi kuendelea kule, au mlolongo mzima wa mashtaka na kesi nzima itafanyika hapa hapa Tanzania?
Huyo raia wa Saudi Arabia, raia wa Kenya na hawa wa Tanzania wote wamekamatwa Dar es Salaam, wamekamatwa katika nchi ya Tanzania. Makosa haya chini ya sheria hiyo watapelekwa na watashtakiwa chini ya sheria za Tanzania.
Asante sana.